Crazy Rocket now available on PMBet.
Na umekuwa wakati mzuri zaidi, tunaendelea kuzungumza leo kimichezo ndani ya PMTV. Karibu sana, tuendelee kuzungumza leo. Tupo na Ibrahim Ambokile. Kuna mengi ambayo natamani kuyasikia kutoka kwake. Nafahamu una maswali mengi ambayo tunatamani kuyasikia pia, yapi ambayo tunaenda kuzungumza naye, lakini kukumbusha kwamba nafasi ndio hii hapa. Tumia nafasi yako nzuri kubashiri ndani ya www.pmbet.co.tz. Kuna michezo mingi sana, licha ya kubashiri kuna michezo ya kasino. Enda sasa ukacheze huko ili uweze kujishindia pesa, na kubwa zaidi utofauti wao ni kwamba kuna ndinga zinatoka Toyota Harrier na Nissan X-Trail, lakini Super Sport ni Toyota IST. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Amani Ndimbo. Karibu tuzungumze na chuma cha Mjerumani Ambokile. Naona unashika kitambi ndugu yangu.
Ni chuma cha Mjerumani.
Raha ya kitambi uwe na I mean, raha ya kitambi ya. Hivi subiri, hiki kitambi cha kufutia simu ama kitambi cha hela?
Wewe maliza kila kitu. Lete maswali hapa na kusikiliza.
Hiki nijibu kwanza. Hiki
Lete maswali na kusikiliza.
uko poa lakini mwanawili una glow.
Mimi niko poa mwanangu. Unapendeza sana hata wewe. Unapendeza sana.
Sawa bwana.
Hongera sana PMTV kuzuri. PMTV kuzuri sana.
Si ndio wewe bosi wetu nyuma ya carpet?
Acha bwana.
Ah bwana.
Mimi tena.
Ah bwana.
Assalamu alaikum.
Atawiza mkenge.
Le mkenge muuni achana naye.
Sawa bwana.
Ndio.
Ambokile, kuna mengi tunaona, tulitegemea tuianze ligi mwezi Machi, lakini sasa hivi tunazungumza ligi ambayo itarudi Februari mwezi wa pili tu hapa. Namna ambavyo tunaangaza Young Africa tulizungumza vingine zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini sasa hivi tunazungumza Young Africa ambayo wao wanajiandaa na michuano ya FA pamoja na kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza ulitarajia kitu hiki mapema zaidi Yanga kuishia hatua ya robo finali kwa namna ambavyo uko unazungumza awali?
Nadhani hii ndio maana halisi ya uchambuzi. Unazungumza kitu bado na baadaye, lakini kwa sababu tunawafia timu wengi na ni watu ambao sio wa mpira, hawawezi kuelewa nini maana halisi ya mchambuzi. Unalipata vizuri?
Unamaanisha nini hapo?
Wakati Young Africans imepotea, tukasema hapa Yanga imejitafuta, yani imevurunda. Ilipokaa vizuri, sote tukasema, si ndio?
Ndiyo.
Imekaa vizuri na kuleta matumaini, si ndio? Lakini katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ikaenda kuangukia pua, sio kwa bahati mbaya. Unalipata vizuri? Sio kwa bahati mbaya, ambacho kimekwenda kuamuliwa kwa Young Africans kuondolewa kwenye hatua ya makundi. Yako mambo matatu au moja kubwa. Cha kwanza naweza nikasema ni benchi la ufundi la Young Africans kufeli.
Benchi la ufundi limefeli.
Yes, limefeli. Kwani Yanga imekwenda robo finali?
Mwalimu huyu. Si ndo bado muda pengine labda.
Jibu swali Kaila. Yanga imekwenda robo finali?
Hapana, imeishia makundi.
Maana yake si imefeli?
Tofauti na mipango.
Yes, imefeli Young Africans. Benchi la ufundi limefeli. Kwa nini nasema hizo kitu? Hii mechi ilikuwa nyepesi sana kwa Young Africans.
Mechi ya mwisho.
Yes. Na nilizungumza mapema sana. Ili Yanga iweze kufuzu katika mchezo huu, cha kwanza ni discipline.
Ndio.
Nidhamu ya kuwaheshimu MC Alger. Cha pili,
Hawakuheshimu kwani hawakuheshimu?
walienda na utovu wa nidhamu mkubwa sana.
Wale wachukulia poa kwani?
Sana sana. Yanga imekwenda kucheza kwenye mechi ni kama inaongoza goli 7.
Kwa kimewaumiza hiko.
Sasa wakati inakwenda kwenye game kama inaongoza goli 7, benchi la ufundi na lenyewe kuna kitu ambacho kilifeli kwao, game reading, namna ya kusoma mchezo wakati unaendelea,
Kwa upande wa kocha.
kwa upande wa benchi la ufundi lote, na hadi kujikuta na wao wameingia kwenye 18 kwenye mizozo na wachezaji wa MC Alger pamoja na waamuzi.
Wameshindwa.
Maana yake nini? Una benchi la ufundi ambalo awareness yake kwenye mashindano ya kimataifa inapokutana na timu ambazo kutoka kaskazini ni mdogo. Ni mdogo. Yes. Wewe una shaka na quality na class ya wachezaji wa Young Africans?
Hapana.
Kwa ambacho kimekwenda kuwakwamisha ni hicho ninachokisema.
Katika mambo matatu hayo.
Kocha, unaona kabisa katika kikosi chako cha kwanza mpango mkakati wako kwenye dakika 20 umefeli.
What next?
Dakika 45 unazigawanya kwa tatu unapata ngapi? 15. Sawa? 15 za kwanza approach yako wewe kocha umeingia nayo, mpinzani amekuja nayo ya aina gani?
15 za pili, 30 hizo, bado unaona timu yako inacheza staili moja kama sindano ya mkono mpaka weke uzi, si ndio? Unakuja kuona robo saa ya mwisho bado timu inaonekana kucheza kwa kufurukuta, haitengenezi big chance zaidi ya kufurukuta, si ndio? Bado kocha umekaa tu.
Ulitaka afanye nini?
Niliwahi kusema kitu kimoja. Moja kati ya sifa ya kocha akikaa kwenye benchi la ufundi wakati wa mechi, ana vitu vitatu: kukataza, kukumbusha, kuelekeza.
Kwanza
Azizi naye kujua mimi sio wewe wa mechi ya Mazembe.
unamkumbusha.
Sawa? Azizi acha uvivu. Sawa?
Azizi nenda kule.
Sikiliza Baka, acha hiyo kitu. Mambo matatu hayo: kumbusha, elekeza, kataza.
Kwani Sead Ramovic afanye?
Wewe uliyaona? Unaona kabisa katika dakika 20 mpango kazi wako umefeli wa Pacome kwamba aende akatie nguvu kufurukutana na wale watu. Amekuwa abiria, umekaa tu.
Na una chama.
Leo umekuja kufeli, unakuja kusema ligi hii mbovu. Wewe umechanganyikiwa nini? Haiwezekani. Unanipata vizuri? Kwa moja kati ya vitu ambavyo vimewaumiza Young Africans, benchi la ufundi.
Kwa benchi la ufundi ndo sababu. Wakati huo kuna wengine wanasema si
Kwa sababu wale jamaa, umeona mbinu ambayo ameitumia Simba, mpango kazi waliokuja nao CS Constantine hauna utofauti hata kidogo na MC Alger. Wanakaa nyuma, wanakaba nafasi. Walichokifanya Simba, kocha Fadlu Davids anahitaji ulinzi mkubwa sana.
kochako bora huyo.
Anahitaji ulinzi mkubwa sana. Bingwa wa kusoma game inavyokwenda. Bingwa wa kuchagua kikosi kipi nianze nacho kulingana na mpinzani. Bingwa wa kufanya maamuzi. Simba hii ungempa kocha mwingine yote unamjua wewe, isingeingia robo finali hapa wa nchi kwenye ligi yetu.
Kwa kikosi kile ama?
Amini ninachokwambia, kwa kikosi hiki cha Simba, mpe Ramovic, angeshinda mechi moja tu.
Kwamba kile ndio kusema maneno aliyozungumza Sead Ramovic kwamba ligi ya Tanzania ni miongoni mwa sababu iliyofanya Yanga kushindwa kutoboa katika hatua ya makundi.
Hapana, kauli yake nimesikia Ally Kamwe amekuja kufafanua
Wewe ulielewaje kwani?
kwamba kocha amesema ligi yetu haina intensity. Hajasema kwamba ligi yetu dhaifu. Sikiliza. Huyu kocha kwa nini wakati anashinda mechi 4 za ligi kuu, kwenye mechi 4 za ligi kuu mpaka anakuwa kocha bora mwezi Disemba, kwa mujibu wa rekodi amefunga goli 16, ameruhusu goli ngapi? 2 tu.
Mbili.
Kwa nini hakusema kwamba alo magoli ya Dodoma leo tumewafunga kweli ligi mbovu alo sijai kuona? Kwa nini hakusema? Amewafunga Fountain Gate KMC hapa. Alisema.
Mashujaa.
Leo hii baada ya kutolewa kwenye mashindano anakuja kusema ligi yetu haina intensity. Haiwezekani. Huyu kocha wa Young Africans alichokifanya ni kulinda kibarua chake, analeta lawama na anakwepa majukumu. Amini ninachokwambia, siwezi kuunga hoja za kijinga kama hizi. Nimebaki peke yangu. Amini ninachokwambia. Hii Yanga imefika finali Confederation.
Ndio.
Michuano hii ya CAF ilicheza ligi ya Morocco au ilikuwa Afrika ya Kusini, ambazo ligi hizo zina intensity.
Ligi ya Tanzania.
Nakaa kwa Ally Kamwe kwenye intensity sasa na kusema yeye. Kwa nini hakusema wakati anashinda goli mechi 4 mfululizo kwamba ligi yetu tumeshinda, lakini wananchi tunaomba muelewe kitu kimoja, tumeshinda lakini ligi yetu haina intensity. Mbona hakusema?
Anakuja kusema sasa hivi.
Haiwezekani, mambo ya hovyo kabisa. Mimi siungi hoja hii ya hovyo kabisa. Huyu kocha haita lawama na kukwepa majukumu.
Ambokile kwa Yanga kocha wanaye ama?
Kocha wao wanajua wanaye, ila mpaka dakika hii mimi kwangu kwa mechi za ndani hapa anaweza kapambana, lakini kuna kazi kubwa sana kufanya msimu huu. Na niwaambie tu kitu kimoja. Mwanzo wakati nasema naipa nafasi kubwa sana Young Africans kuchukua ubingwa, ilikuwa na kocha Miguel Gamondi Master.
Sema ndio. Hadi huyu ulisema Ambokile namna ambavyo quality ya wachezaji unaiona.
Niletee clip. Niletee clip yangu ambayo nimesema, clip yangu ya kwanza ambayo nimezungumza kuhusiana na kocha Ramovic, si ndio? Nilisema kocha huyu ligi anaweza kafurukuta, ila ligi ya mabingwa ngumu. Mapema kabisa.
Kumbe ulisema ligi ya ndani.
Yani sema ligi ya mabingwa ni ngumu kwake. Ndani atafurukuta. Wewe nilisema hata kuchukua bingwa wa Afrika.
Tatafuta mimi.
Ubingwa wa Afrika sijawahi kusema popote, sio Simba wala Yanga, sijawahi kusema.
Macho yao sasa hivi sasa wanaangazia katika makombe mawili ambayo yapo mbele yao, kombe la FA, kombe la ligi kuu, na wamesema namna ambavyo wanajipanga.
Yeah.
Target yao ni kwenda kuyakusanya yote mawili. Namna ambavyo umemuelezea kocha Sead Ramovic, unaliona hilo likitimia kwao?
Young Africans licha ya kutolewa kwenye mashindano haya makubwa, lakini usiingie kichwa kichwa mechi za ligi kuu. Amini ninachowaambia. Yaani kweli Yanga imetolewa ligi ya mabingwa, lakini mechi za ligi kuu usiingie kichwa kichwa. Usiwachukulie poa. Watakupasua mchana. Lakini gusa achia twende kwao sasa hivi. Iko Mwenge na mikoani. Mbona unacheka? Ndio uhalisia wenyewe huo.
Gusa achia twende kwao.
Iko Mwenge, si ndio uwanja ambao unatumia Young Africans?
Na Songwe.
Mwenge na mikoani huko. Walipata vizuri.
Kwa nini? Kwa sababu
Isha tuna ligi ya mabingwa Afrika, unampelekea na gusa achia. Isha feli kule ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa nini slogan tatu zimefeli hizi? Slogan tatu za Young Africans zimefeli. Walianza wewe uogopi. Ndio, wewe uogopi, wakasema gusa achia. Nini sisi nini ile si slogan? Si ndio? Zote hizi zimemezwa na ubaya ubwela. Zote. Ubaya, slogan inayotamba kwa sasa ni ubaya ubwela. Kwa slogan ya gusa achia iko Mwenge na mikoani. Lakini Young Africans usiwachukulie poa mechi za ligi kuu hapa nyumbani, watakutia aibu. Amini ninachokuambia, siingie kichwa kichwa.
Kwa hiyo Ambokile, sasa kwa upande wa Simba ambao wao tayari wametoboa hatua ya makundi, wapo sasa hivi robo finali ndani ya michuano ya kombe la shirikisho ya CAF, unawaona wakienda kutimiza ahadi yao ambao wameahidi kwamba watarudi na kombe hapa nyumbani?
Baada ya hapo heshima imekuja nyingine kubwa ya aina gani kwenye mashindano makubwa barani Afrika? Ni Morocco kufika nini? Nusu finali. Lakini haikupoteza kama Ghana. Sawa? Nasema ili Yanga ijifunze kwa Simba, Simba ilete kombe
Tofauti na hapo
hapa. Unajifunza nini?
unajifunza namna kufika kuvuka hatua ya makundi.
Haiwezekani. Na ndio maana hata mimi nikaa napinga vikali kusema Mazembe nakuja kujifunza kwa Young Africans. Ule ni uhuni kabisa ule. Amini ninachokwambia. Yaani leo hii Mamelodi ajifunza kwa Young Africans kweli? Nimechanganyikiwa nini? Watanzania aliyetuloga nani? Haiwezekani.
Kwa bado Yanga ni bora kuliko Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Bado. Young Africans kupitia PMTV ni bora kuliko Simba Sports Club. Kwa nini?
Sababu yako ni
Imeleta medali ya fainali. Lete medali hapa. Ushasikia medali yapewa mtu ambaye amefika robo fainali?
wanasema waliwahi fanya hivyo.
Mwaka gani? Wanasimulia habari ambazo hapa Mbezi kwa polini, haiwezekani. Tunataka sasa hivi. Yanga imefika fainali majuzi tu hapa, si ndio?
Medali za moto.
Hey, medali ametuletea hapa. Ndio ambayo anayotamba nayo Ally Kamwe. Ahmed Ally hana hiyo. Ahmed Ally ana ngao ya ngao ya jamii tu, ana medali ya ngao ya jamii. Ally Kamwe ana medali ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Au hujanielewa?
Nimekuelewa.
Mwalimu Ahmed Ally yeye ana medali ya ngao ya jamii.
Basi.
Sawa? Pengine Mapinduzi si kama anayo. Lakini mwenzie ana medali ya ligi ya mabingwa, ana federation, lakini pia ana medali ya Confederation Africa finali. Walipata vizuri. Kwa Ally Kamwe arelax. Ahmed Ally ana kazi ya kufanya kwa Ally Kamwe. Amini ninachokwambia ndio ukweli. Unabisha nini? Lini Ahmed Ally kachukua ubingwa ligi kuu? Labda pengine mimi nimevurugwa.
Wanasema ubora wa Simba ndio unafanya wafike robo finali mara 5. Yanga hajafika, hajafanya hivyo.
Yanga imefika robo finali na ikapita.
Mara moja.
Ikaenda finali. Wewe umefanya mara ngapi?
Wao mara 5.
Tufanye malipizo sasa na wewe nenda finali.
Kama rais.
Kama rais. Ndio maana nikasema ili tuje tulete tofauti, yani ili Simba izime kelele zote Tanzania ni kuleta ubingwa, sio medali tena. Ubingwa, kikombe tukipokea. Lakini ikileta medali hakuna jipya chini ya jua.
Kwamba kile uwezo kuwapongeza Simba kwa hatua hiyo waliopiga.
Ni sifanyi hiyo kazi. Siwezi kuwapongeza Simba, ni jambo la kawaida sana hili.
Vita ilikuwa ngumu.
Sema Simba sasa hizi ndo ana vita ngumu. Kwa sababu Simba wana vita ya mataifa ya Afrika Mashariki. Kongo hawapendi hiki ambacho Simba wanachokifanya kwa wawakilishi. Burundi, Kenya, Uganda na Rwanda hawapendi kabisa. Simba safari ina maadui wa mataifa Afrika Mashariki. Lakini ili kuwakomesha hawa watu ilete ubingwa. Na hapa hakuna excuse hapa. Hakuna, walete ubingwa.
Unaliona hilo? Unaliona hilo?
Ni kwa Mbinde. Ubingwa inawezekana, lakini kwa Mbinde vibaya mno. Waliomwombea Ateba wawe 8, waiombee Simba ndio ateta ubingwa. Kuna Zamalek kule, kuna Usuma kule.
Ni kweli naipa heshima.
Kwenye ranking, like, tukiangalia kwenye takwimu yeye Zamalek ndo anachuana naye, ndo alomzidi, alobaki wote ni underdog.
Kwani wa Usman wanamchukulia poa?
Kwa takwimu ya underdog kwa Simba.
Sema hivyo hivyo. Unajua kuna kuokota namba alafu kwenda kwenye uhalisia. Simba imetoa Al Hilal Tripoli. Kwani Al Hilal Tripoli imezidiwa na Simba kiwekezaji? Tuambiane hapo ukweli. Simba imefunga CS Constantine. Unataka kuniambia budget ya wale jamaa sawa na Simba? Hapana. Kwa zile ni namba tu ambazo Simba mabingwa kuzipambania namba robo finali kushuka chini. Ndio maana nasema msimu huu watuletee ubingwa. Haya masuala robo finali tushachoka. Watuletee ubingwa wa ligi ya mabingwa, wa kombe la shirikisho barani Afrika, sio medali. Tushachoka haya mambo.
Sawa, Ambokile, dirisha dogo la usajili linapita kimya kimya kwa upande wa Simba. We kwako unaona ni sahihi pengine kwa yale ambayo mengi tulikuwa tunayazungumza hapa, pengine maboresho ambayo Simba ilihitajika ifanye ndani ya dirisha dogo hili la usajili?
Kitendo cha Simba kutofanya maboresho kwenye dirisha dogo, sitaki kuamini kwamba kikosi chao kimekuwa ni bora sana, ila inawezekana kulingana na ubiza wa kusaka tiketi ya robo finali. Lakini pia hii inampelekea maumivu makubwa sana kocha Fadlu Davids. Kumbuka kocha ambaye anatumia akili sana na kichwa kuuma, ambaye mechi ikiisha inabidi apate Panadol, ni kocha Fadlu Davids. Kulingana na kikosi chake alichokuwa nacho, ni kikosi bora finyu.
Umiza kichwa.
Yaani ni kikosi bora finyu. Yaani hakina mbadala.
Ah bwana we.
Yaani ukimtoa mfano kama Musa Kamara, wewe ukasema Manula tunamjua. Hebu nenda Kadake. Unalipata vizuri? Yaani Kapombe atakosekana miezi 6. Maana hiyo duru la pili imeisha hilo. Mna Kevin Kijili huku.
Ndio.
Maana hapo mtegemee kujifunga kila siku. Unalipata vizuri? Yaani hapo ni kujifunga kila siku.
Si mara moja tu, kwani nimejirudia tu.
Sikiliza, quality ya Kevin Kijili uwezo ukafananisha na quality ya Kapombe. PMTV nisiki hata ubishi. Nisikilize. Unanipata vizuri? Yaani quality ya Kapombe na Kevin Kijili tofauti, ni mbingu na ardhi. Ni tofauti. Sasa leo Kapombe kapata injury miezi 6.
Kijili yupo.
Mtajifunga nyie. Mtajifunga sana msimu kama mbakenda na namna hiyo. Kevin Kijili ya kudeserve kwa pale. Ile ni 10% ya watu ile. Mimi ninachokwambia.
Kwa hiyo pengine inahatarisha afya ya Simba kufika mbali zaidi kama watafanya maboresho yoyote.
Nadhani ni kuomba dua wachezaji hawa kikosi cha kwanza wawe na hali bora ya afya njema. Una nusu finali. Draw Pwangala QA na QB. Simba A, QB Usma. Zamalek. Mpanzu nje. Kibu nje. Jincha leo nje. Tunafanyaje hapo? Unafungwa nyumbani na ugenini hiyo game. Maanake hapo winga wako anakuwa Edwin Balua pamoja na Chasambi. Jinchazi yao yuko peke yake juu na Ateba. Mnafanyaje hapo? Ndo tuuliza. Mimi napenda kuzungumza ule ukweli. Tuuliza hata kama ni wewe sasa.
Kwa Simba haina mbadala wa wachezaji wake.
Yes, kiuhalisia kocha wa Simba na wakati mgumu sana, na kama itatokea kocha huyu ataipeleka Simba nusu finali, management ya Simba itabidi itoke hadharani kutangaza rasmi huyu kocha wampe hata miaka 5, ila wamboreshe tu wachezaji katika kuweza kuijenga timu. Timu haijengwi kwa mwaka mmoja. Mimi nakataga siasa za namna hii. Sawa? Kwa sababu hata slogan ya Simba msimu anajenga kikosi chao, ile ni siasa tu. Kwamba likitokea lolote tusilaumiane. Tulishaambiana tunajenga timu. Utamfuata Mangungu msimu tumekosa ubingwa, atakujibuje? Mbona tulikubaliana? Na tunamjua Mangungu majibu yake. Tulikubaliana tunajenga kikosi. Unarudisha maiko kwenye begi, unaondoka zako. Walipata vizuri. Lakini ndio maana nasema kwamba hizi ni siasa tu hizi. Kwamba anajenga kikosi hakuna. Hapa amekwepa maswali ya wanachama. Sawa, wanachama wakivurugwa.
Ajenda za kimya kimya. Ajenda za kimya kimya.
Ni ajenda za kinyele kwamba sasa hapa wakitokea huku tunakimbilia huku. Wakitokea huku tunakimbilia huku. Kwa sababu Simba kufanya usajili wa wachezaji makinda haijaanza leo. Rashidi Juma, Duchu yuko pale mpaka leo. Si ndio? Alikuja mtu walimuita Wanda Kid, Peter Banda, yuko wapi? Pape Ousmane Sakho. Na leo nawaibia password. Ikitokea Simba imefika nusu finali au finali, nisikilize. Ikitokea Simba imefika finali au nusu mwakani, Jincha Ahoua, kuna mawili kubaki Simba.
Au nusu. Kwa nini?
Wanakuja kuchukua wanaojua mpira. Wanakuja kuchukua Jincha Ahoua. Nakwambia, yani ikitokea Ateba kafanya jambo lote baya kina Mpanzu wamefanya jambo lote baya, Amini ninachokuambia, tutakuja kujua Kibu Dennis ana miaka 2 kweli au ana miezi 6. Wewe subiri uone. Mimi nakwambia kwa sababu mashindano ya CAF unaonekana, unapoonekana wenye hela na kuona, watakapokuja waje kutia hela. Na moja kati ya kitu kibaya sana wenzetu wa Arabu, bilioni 2 ni kama alipa maji DAWASA.
Sio mpira.
Hawana tabu wale.
Sawa, Ambokile, kwa upande wa Simba, upande wa Young Africa tunaona tayari chuma kimoja kimeingia winga. Umemfuatilia kwanza vizuri?
Huyu Jonathan wa Yanga Afrika. Sasa huyu ni naombeni muda nimuone kwanza. Ole wake awe sabotage.
Hauna la kusema. Sabotage ndo nini? Sabotage ndo
Kichomi. Nampa muda kwanza tumuone kwenye mechi za ligi kuu.
nini?
Nikishamuona tu hata kama hatofunga, lakini nikishamuona tu kwamba ni mchezaji nitakuja kuambia.
Wewe utumie video.
Mimi nishatoka huko shehe. Shatoka huko shehe.
Unataka uone mambo live.
Nimuone je, ana control? Ana kitu kweli?
Ana
Ni mbadala sahihi wa Maxi Nzengeli mpia?
vipasi.
Unanipata vizuri? Ni mtu wa maana au tumepigwa? Kwa hiyo nitakuja kuambia. Mimi waga sitoagi maelezo moja kwa moja kwa mchezaji ambaye sijamuona. Ndio maana kwa Mpanzu nikamwambia ngoja Mpanzu nimuone kwanza. Na ndio maana mpaka dakika nashikilia bomba Mpanzu mtu.
Ah bwana wewe.
Amini ninachokuambia Mpanzu mtu. Wewe kama umuelewi sio mtu wa mpira, lakini Mpanzu mtu. Amini ninachokuambia Mpanzu.
Vishuti kama nini?
Mpanzu anakuja Simba, si ndio? Chasambi anaanza, Edwin Balua anacheza, wanacheza saizi. Ndio shughuli yao ishaisha hapo. Labda wamloge apate injury. Amini ninachokuambia. Huyu Mpanzu labda aibiwe viatu na socks, lakini vinginevyo mtu anacheza. Na niliwaambia mapema nilisema mapema Mpanzu akija kuna watu wanakosa namba. Ndio tunachokiona kwa hivi sasa. Oh, Makinda ndo anaingia sasa. Wewe Kinda na miaka 24 ndo muda wako wa kucheza, sema Makinda anaingia. Sio kweli, quality ndogo.
Okay.
Unanipata vizuri? Hakunaga Kinda na miaka 25 24 eti anaanzia benchi. Alafu mtu mwenye miaka 40 anakwenda kuanza, haiwezekani. Unanipata vizuri? Quality, quality.
Sawa, tumalize na challenge moja.
Ndio.
Ambokile, Stars wa Young Africa, wachezaji wa Young Africa ambao wanasifika wana quality bora, kikosi kizuri na kweli tunaliona hilo. Kwako unamuona pengine ni nyota gani pengine Yanga wapo naye ila watafanya maamuzi sahihi kama wakiipisha nafasi yake kuingiza chaguzi lingine?
Yaani kama wataachana naye. Nadhani mtu wa kuachana nao pale Young Africans wako wengi sana.
Kama
Musonda. Musonda kupiga chini. Chama mwenyewe wa kumnyoa.
Wewe bwana wewe.
Chama nayo kumnyoa kwa sababu kwenye mpango mkakati wa miaka miwili mitatu uwezo ukawa na Chama.
Kama alikuwa analiliwa juu.
Wanipata vizuri? Uwezo ukawa na Chama. Hatutaki kuzungumza maneno makali au mfano tu mkali. Lakini Chama ni msimu wake huu tunatosha. Amini ninachokuambia.
Mwingine
Mwingine ambaye naweza nikasema pale yao yao. Inabidi atafutiwe mtu.
si injury tu.
Inabidi atafutiwe mtu. Inabidi atafutiwe mtu.
Kibwana
Kibwana ni mchezaji wa ligi za ndani.
atoshi kuwa pengine.
Atoshi, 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 atoshi. Atoshi. Hivyo hata kuniambia Yanga ingeingia robo finali na kutana Esperance unamtegemea Kibwana? Tuzungumze tu ule ukweli. Nawaambia ni ukweli. Huko ligi ya mabingwa waliofuzu umewaona? Waliofuzu wameongoza kundi umewaona? Esperance wako kule. Hivi kweli Yanga na Esperance beki wako Kibwana Shomari? Ndio maana nikamwambia huyu Kibwana Shomari ni wa ndani, wa ndani. Mpeleke ligi ya mabingwa pale uone. Si ndio maana wamefeli? Ndio maana wamefeli.
Sawa, shukrani bwana.
Shukrani pia na wewe. Unacheka nini?
Hawana wewe hapo kile. Namaliza hivyo kuzungumza mengi, lakini kuambie tu endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama PMTV TZ. Sisi tupo kiburudani zaidi. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nilikuwa na Amani Ndimbo. Utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, endelea kubaki ndani ya PMTV.